Na neno la Mungu katika kitabu hicho cha Ezekieli, huo mlango wa 37 mstari wa 9. Ninakuomba sana uliweke neno hilo kwenye moyo wako. Ezekieli 37 mstari wa 9, weka neno hilo sana kwenye moyo wako. Biblia inasema hivi: Ndipo akaniambia, ndipo Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Waliouawa wapate kuishi. Waliouawa wapate kuishi. Waliouawa kitaaluma na bangi na madawa ya kulevya, watoto wetu waliogharamiwa vizuri wakauawa kwenye bangi na madawa ya kulevya wapate kuishi tena. Lakini watoto wetu waliouawa kihisia, wale wa kike hisia yao ya kike ikauawa, wale wa kiume hisia yao ya kiume ikauawa, wapate kuishi. Ndivyo Bwana anavyosema, waliouawa wapate kuishi. Na mimi nataka nisimame hapa nasema na watu wachache waliouawa. Wengine wameuawa kisiasa, wengine wameuawa kiuchumi, wengine wameuawa kifedha, wengine wameuawa kisaikolojia, wengine wameuawa kwa fitina za wanadamu, wameuawa. Lakini anasema waliouawa wapate kuishi. Na hilo ndio neno la Mungu asubuhi ya leo tunalolituma liende pamoja nawe. Waliouawa kibiashara, waliouawa kimtaji, waliouawa kwenye karama na vipawa na huduma walizonazo, waliouawa kwa sababu ya chuki za watu, kwa sababu ya hasira za watu. Bwana Mungu amesema hivi asubuhi ya leo, waliouawa wapate kuishi. Washindi wachache wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe, haleluya. Waliouawa kiuchawi na kiuganga. Kuna watu wangefanya vizuri kwenye familia zao, lakini kuna mchawi kwenye kijiji chenu amehangaika na boma lenu. Kuna wengine kazini unapokelewa hapo na uchawi, umeuawa, keria yako imeuawa, utashi wako umeuawa, umeuawa kwa maneno ya watu na maapizo ya kichawi na falaki na uganga. Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, waliouawa wapate kuishi. Na ninatabiri katika jina la Yesu, waliouawa kwa namna yoyote ile wapate kuishi. Wanaosema amina na waseme amina, haleluya. Waliouawa wapate kuishi. Hilo ndio neno ambalo ninatamani asubuhi ya leo liende na wewe ofisini kwako, nyumbani kwako, kwenye maisha yako, maisha yako yote. Neno hili moja tu, waliouawa wapate kuishi. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mtu mmoja alipata shida ofisini, fitina, kafanyiwa fitina, katengenezewa chuki mbaya, kateswa, kadhulumiwa, kaonewa, akapata sonona, trauma kubwa kwenye moyo wake, stress ambayo hakuweza kuimanage, figo zote mbili zikafa. Ni mtu aliyekuwa anategemewa, ni kichwa kwenye familia, ni kichwa kwenye nyumba, ni wale wakina Yusufu wa familia ambao ndio wanatengeneza mkate wa familia, familia ya kwake, lakini familia alikozaliwa. Ndiye mtu aliyekuwa anategemewa kwenye familia. Ameacha, kuna babu na bibi wa miaka 90, miaka 80 kijijini wanamwangalia, na hapa akatengenezewa fitina, na ilipofika mahali alishindwa kwa jinsi ya kibinadamu, figo zote mbili zikafa. Huku na huku wakaomba watu wa kumsaidia dona. Ni miaka kadhaa imepita sasa, karibu miaka 10. Madona wa kumsaidia figo akapelekwa, wakatokeza kijiji, yani familia nzima, watu wanasema toeni hata zangu mbili mpeni. Unajua kuna watu ambao wamegusa maisha ya familia, sema hata zangu mbili toeni mpeni zote, mi bora mi naishi ya nini? Hivyo walivyokuwa ana thamani kwenye familia yao. Lakini mjini katengenezewa mizengo. Unajua unaweza ukapambana na mtu ofisini ukafikiri unapambana naye, hujajua ya kwamba unapambana Na Mungu anayeishi, na Mungu amesema waliouawa wapate kuishi. Wewe unapambana na mtu mjini kwa sababu unamuona leo. Kuna watu ambao walikuwa ni premature, walizaliwa wakawekwa kwenye chupa, wakasurvive. Yule Mungu aliyewasaidia wakiwa kwenye chupa, leo wakiwa na mifupa yao wanafanya mazoezi, wanaenda gym, hutawaweza. Hutamweza, usijihangaishe, hutamweza, hutamweza. Ni hila tu. Sasa akapelekwa India, akapata donors ya figo, familia walitoka si watu 20, wanataka hata kumtolea zote tu. Akaenda akapata figo, akaenda akawekewa figo tena zote mbili, wakafanya operation, wakazirudisha. Sasa bahati nzuri akiwa pale ana recover, kukatokea kiongozi mkubwa sana katika nchi hii, mzazi wake katika nchi akaenda pale, mzazi wake anaugua, ameenda kumuuguza na yeye mzazi wake ameenda kumuona. Alipofika yule jamaa naye yuko hospitalini pale, akasalimiana naye na nini, wakazungumza miaka 10 iliyopita. Akamwambia ni kitu gani? Akamwambia niko hapa. Nini kilikupata? Akamweleza. Sasa wote wako hospitali, huyu amekuja kumuuguza mzazi wake, huyu ana recover, amepandikizwa figo, wanazungumza. Akamwambia hivi ndivyo ilivyokuwa. Akamwambia nisubiri nirudi nyumbani. Alipofika nyumbani hapa tu akamwambia nakuombea wewe, fanya mazoezi, pona. Wewe sijui kuna hela gani hapa zinapaswa kulipa. Akamwambia mimi nitaclear. Akaclear. Aliporudi hapa akampa uteuzi mkubwa mno, mkubwa mno. Akawa mkubwa kuliko wale waliomuonea. Alafu akasema ili niwakomeshe, nitakuweka the top of that department. Kwenye hiyo hapo walikokutengenezea fitina, wewe nakutuma ukaamue nani awepo, nani atoke, nani aende wapi, huyu aende wapi, huyu aende wapi, na utakaa pale. Mimi ndio nina muhuri na kiti. Waliouawa wapate kuishi. Wako wapi watu wachache wanaosema amina, haleluya? Mabibi na mabwana, nafasi isingenitosha hapa. Ningezungumza juu ya Esther na Mordekai ambaye Hamani alitengeneza na tarehe ya kuuawa. Mordekai akatengenezewa na msalaba wa kumuua, lakini kwa sababu neno la Mungu li hai, waliouawa wapate kuishi. Mordekai aliishi akawa waziri mkuu mahali pa Hamani Mwagagi. Oh my God, oh my God. Waliouawa wapate kuishi, waliouawa wapate kuishi. Yusufu aliyeuzwa na ndugu yake wakaamini amekufa, aliwasurprise alipoambia mimi ni Yusufu yule mliyeniuza, na ninyi mlitaka kunitendea mabaya, lakini waliouawa wapate kuishi. Mungu alikuwa pamoja nami na amenihifadhi niweze kuwalisha ninyi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Waliouawa wapate kuishi. Waliotengenezewa fitina wakati, waliotengeneza fitina wakati wa Danieli, wakahakikisha Danieli atupwe kwenye tundu la simba. Oh my God. Kesho yake mfalme anaenda anamkuta Danieli yu hai. Kwa nini? Mungu amesema kwa kinywa cha nabii Ezekiel, waliouawa wapate kuishi. Mabibi na mabwana, wale vijana watatu waliotupwa kwenye tanuru ya moto, Shadrach, Meshach na Abednego, waliishi ndani ya moto. Kwa nini? Waliouawa wapate kuishi. Lakini si hivyo tu, inawezekana unaona kwenye Biblia Nelson Mandela wa South Africa, makaburu wakahakikisha wanamuua kisiasa na kumfunga magereza miaka 27, hakuna kutoka, hakuna kufanya siasa. Nalolijua waliouawa wapate kuishi. Huyo Mandela ndiye anaishi kuliko marais wengine wote. Sijui kama nazungumza na watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa. Nasimama kwenye madhabahu hii nasema waliouawa wapate kuishi. Washindi wangesema amina, haleluya. Kanisa, Wayahudi wakamshika Yesu wakampiga misumari ya inchi 6, wakahakikisha wamemuua kabisa, si tu kumuua peke yake, wakalinda na kaburi lake. Kuna watu wabaya duniani wanakuua alafu wanamaliza wanalinda na kaburi. Kama ulishamuua mtu, sasa siuache tu kaburi lake kwa uhuru. Wameua wakamaliza wakalinda na kaburi asije akafufuka. Waliouawa wapate kuishi. Yesu Kristo anaishi milele na milele. Wako wapi watu wanaosema kwa jina la Yesu Kristo aishie na mimi nitaishi? Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Waliouawa wapate kuishi. Biblia inasema juu ya wengi, kanisa la kwanza wakapigwa vita kwenye early church history, wakauawa kina Stefano, wakauawa watu wa kanisa la kwanza, Wa mashahidi wafia dini. Na baba mmoja, church father mmoja akasema, the blood of martyr, it is the seed of the church, ya kwamba damu ya watakatifu na wafia dini ni mbegu ya kanisa, waliouawa wapate kuishi. Kanisa lipo halipo? Oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi ninamaliza kwa kusema waliouawa kwenye familia kwa fitina za familia, wakatengenezewa fitina wachukiwe, waishi ndani ya hiyo familia. Sema amina. Wataishi ndani ya hiyo familia. Waliouawa kisiasa wataishi. Oh my God. Waliouawa kiuchumi wataishi. Waliouawa kiroho wataishi. Waliouawa kwa fitina wakachafuliwa majina mpaka kwenye mitandao na waishi. Wako wapi watu wachache wanaosema waliouawa wataishi, waliouawa wataishi, waliouawa? Na mimi ninatabiri kwenye madhabahu hii ya kwamba waliouawa wataishi kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Hata kama wamekuwa wamezika na biashara yako. Kuna wengine biashara imeshauzwa, imeshauawa na ikazikwa kichawi, kiganga, familia imeshafanyiwa uganga. Ninatabiri hivi leo waliouawa wataishi kwa jina la Yesu Kristo. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Nirudishie hilo neno la unabii wa Ezekieli mlango wa 37 mstari wa 9. Nataka kusoma na tusome kwa pamoja. Biblia inasema, ndipo akaniambia, ni this morning amesema na wewe, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi, waliouawa wapate kuishi. Nataka nimalize kwa kusema kuna mtu mmoja wamekuua kwa kweli, wamekushambulia kwa maneno, hasa umevunjika moyo, yani wamekushambulia, wametengeneza hila nyingi kwenye maisha ya kwako. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie, utafanya jambo na utakumbuka neno hili na utanisaidia kuandika ama kwenye status yako au kwenye bango la kampuni na majumba na mashopping mall utakayojenga. Kuna mambo makubwa utafanya baada ya fitina hii. Kuna mambo makubwa utafanya. Lakini utakapokuwa hapo, sijui utaandika bango uliweke sebleni au wapi, lakini najua neno hili utalikumbuka, waliouawa wapate kuishi. Oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Wanaosema mchungaji, nitaandika hilo bango. Wako wapi watu wanaosema nitaandika hilo bango kwa watoto wangu, nitaandika kwenye kazi ya mikono yangu, nitaandika kwenye biashara yangu, nitaandika, na watu watajua. Kaskazini ijue, kusini ijue, magharibi ijue, mashariki ijue, mbingu zijue na ardhi ijue, waliouawa wapate kuishi, asema Bwana wa mabwana. Hapata kuwa na uganga wala uchawi wala fitina ya mwanadamu inayoweza kubatilisha jambo hili. Waliouawa wapate kuishi. Umekosa nini? Ni elimu. Umekosa nini? Ni uteuzi. Umekosa nini? Ni nini umekosa? Ni vita gani unapitia? Wamekuwa kisiasa kwa kiasi gani? Waliouawa wapate kuishi. Amen. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na mimi ninakutangazia mbaraka asubuhi ya leo, wewe na vyote ulivyo navyo, kwa neno la Bwana ninatangaza waliouawa wapate kuishi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen. Pigie Bwana makofi. Ukituona tuko hapa ni wale tuliouawa tunaoishi. Haleluya.